Matunda ya porini yaliyofungwa na ambayo hayajafungwa, naombeni mumsafishe huyu mtoto. Maua ya porini yang'aayo na yasiyong'aa, nakuomba msafisheni mtoto huyu.
Kwani watu unaoongea nao wako wapi?
Kaka. Shikamoo.
Marahaba.
Kaka, vipi ulivyoenda hospitali, ulibahatika kumwona mama?
Hivi tofauti na kosa la Sumaya, kuna kitu kingine ambacho tumemkosea mama? Au kwa upande wako wewe kuna kitu ambacho umemkosea mama?
Mimi kwa upande wangu sijawahi kumkosea mama. Labda wewe nikuulize. Kwa hiyo ulivyoenda hospitali umemwona mama au hujamuona?
Nimekwenda hospitali, lakini yale majibu ambayo umejibiwa ndiyo niliyoyakuta. Isitoshe mimi nimefukuzwa kabisa. Dokta hataki hata kunisikiliza. Sasa ni kitu gani ambacho kimejificha katika hili? Labda mdogo wangu, kwa upande wako wewe, mama alishawahi kukuuliza kuhusu swala lote la kumkimbia kijijini?
Mimi aliniuliza, lakini aliniuliza kama rafiki. Hakunifokea, hajakasirika.
Mbona hukunishirikisha awali? Na tunahangaika kumtafuta mchawi, kumbe mchawi ni sisi wenyewe. Hata hilo hapo ni sababu kubwa inaweza kusababisha mama kuumwa kama hivyo au kutukataa kama hivi, kwa sababu anaona kwenye jambo la kwanza la wewe kukimbia kule kijijini kuja mjini, tumeshirikiana, nimekuwekea ukuta. Kwenye jambo la Sumaya kutoweka duniani hapa, umeniwekea ukuta. Ungenishirikisha mdogo wangu, inawezekana haya yote tungempatia majibu yaliyo mema. Sasa ona, hujui kama mama yako anaumwa, amezidiwa, hujui kama mama yako anahitaji nini.
Kuna siku nishai kuambia, sisi kwa mama si chochote. Upendo wetu kauhamishia kwa Sumaya. Unakumbuka?
Ni kweli nakumbuka, lakini mzazi na mtoto ni sawa na mbingu na ardhi, au ni sawa na Mungu na wanadamu. Hivi unahisi hata kama sisi ni machizi, ni mataira, lakini ni watoto wake. Hata kama hatujitambui, hatuna akili, lakini ni watoto wake. Kwa mtoto awe mlemavu, awe yani kila aina ya takataka, kila aina ya ulemavu, lakini ni watoto wake.
Unahisi kwenye hili jambo ambalo kutukatalia kumuona ni kitu gani ambacho kimejificha? Anyway, Asia yuko wapi?
Asia kaondoka hapa muda.
Kaenda wapi?
Kaniambia naenda kutembea.
Mwambie akirudi anitafute. Vipi kuhusu shemeji yangu? Naye yuko wapi?
Kaka, kama hutaki na mimi niende hospitali, naomba usiniulize habari za shemeji yako.
Okay. Wewe ngoja. Nini? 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 Kapo. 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 Mdogo wangu, shemeji yangu, hii ni dunia, na katika dunia tunapita. Kuna shida gani Dora? Kuna tatizo gani?
Kaka, shida sio mpya. Shida ni ile ile ya zamani. Simtaki Konki.
Leo hii humtaki Konki, si ndio? Eh? Shemeji yangu, narudia tena shemeji, mimi nakuomba kitu kimoja tu. Katika kitu ambacho nishai kukizungumza ni amani ya ndoa, ni amani ya uchumba, ni haya maisha ambayo mmeyafikia nyinyi. Haya maisha yanahitaji uvumilivu, haya maisha yanahitaji unyenyekevu. Amani kutoweka katika familia au katika nyumba au katika uchumba, yaani ni sawa na mvua kunyesha wakati wa masika. Sasa basi, hili jambo la kutaka kuuana
Akiniua Dola kwangu sio tatizo, mwache aniue.
mimi sitaki. Hili jambo la kugombana mimi sitaki. Katika ndoa unapaswa kuwa mvumilivu, kuwa mnyenyekevu na kuwa msikivu pia. Hata uchumba ni hivyo hivyo.
Shemeji, unaweza kusema kila kitu, ugali ukabaki pale pale, lakini mimi mdogo wako nampenda.
Mimi simtaki.
Shut up.
Blandi mwanangu, mbona umelala leo muda mrefu? Una shida gani? Unaumwa au
Siumwi, najisikia vibaya.
huumwi? Kitandani unafanya nini sasa? Sasa hii ni saa 6. Mwanangu umelala. Jikoni anaenda nani?
Tumbo langu halijisikii kula.
Hapo ndo unaponichosha mimi mwanangu. Hujisikii kula. Siku zote unakula peke yako chakula. We hujisikii, mimi najisikia kula, nataka kula. Amka kapike nile.
Mama, leo naomba unisamehe, sijisikii kuingia jikoni.
Umesahau kwamba tofauti na mwanangu wewe ni mfanyakazi. Hujadeki, hujafagia uwanja, hujapika chai cha asubuhi, vyombo havijaoshwa. Unategemea afanye kazi nani? Na wakati wewe mwenyewe unalipwa.
Mi tumbo langu limeshiba, wewe unaohitaji kula kapike ule.
Funga mdomo, kopo lako is very bogus, kunguru mweusi, nyama ya tako wewe. Ni vitu vingapi ambavyo umevifelisha katika familia kwa ajili ya mpumbavu huyu? Umeacha biashara kwa ajili ya mpumbavu huyu. Umeacha mama yako mzazi kwa ajili ya mpumbavu huyu. Umekimbia kijijini kwa ajili ya mpumbavu huyu. Alafu leo hii kaka, mimi simtaki. We! Ndugu wangu, sikiliza. Cheza vyote, usicheze na akili za watu wanaokuzidi umri. La Sumaya bado halijaisha, alafu na wewe unataka kuongeza lingine. Shemeji, mimi ninachokuomba ni kitu kimoja. Msamehe mdogo wangu. Mimi najua mdogo wangu anakupenda tena sana, lakini kuna ibilisi ambaye amepita hapa katikati. Mambo yatakaa sawa, alafu mtaenda kufikishia ndoto zenu mahali panapostahili. Sawa?
Kugombana sikatai, Lakini ni vitu vingi nimefanya kwa mdogo wako. Mai, tunaongea na kaka ili aweze kutusuluhisha. Naomba utulie basi.
Hilo jina mimi nilishakukataza. Sitaki uniite Mai, jina langu lijui.
Kaa! Kuwa na heshima basi kakako anapokuwa anazungumza. Akuite Mai, akuite sweet, sijui sweet, sijui mnaitana kama jina mapokocho mapokocho, sijui mnaitana sijui Mai Lazizi, unaitana baby, mnaitana majina ya ajabu ajabu, akuite sijui mpaka mnaitana sijui ma handsome boy, ma handsome bobo, mnaitana vitu vya ajabu ajabu. Sasa huyu ana haki kuita jina lolote analotaka kwa sababu ushampa nafasi katika moyo wako. Leo hii nakuita Mai, mbona zamani ilivyokuwa nakuita Mai ilikuwa ukatai? Unasema yes baby. We, koma.
Hiyo ndoa mimi sitofunga na mimi ndo mwenye maamuzi. Kwa hiyo unaniamria wewe?
Ila shemeji, ongea na mdogo wako, awe na adabu, aniheshimu kama mume wake.
Koma.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Nyenyuka hapo ulipo, ujisikie usijisikie, naomba utoke kitandani uende kapike. Tena sitaki ugomvi na wewe, naomba unyenyuke uondoke, ufanye ambacho unalipua mshahara. Eti sijisikii kula, ujisikii kula, si tumbo lako tu. Sisi tunajisikia kula, na ndio maana nakwambia nyenyuka kapike, mimi nina njaa. Tena nahisi umenielewa. We jibu kunya, zipite dakika 5 hujaenda jikoni, utajua kwa nini mimi naitwa boss kichefuchefu.
Asia, samahani kama nitakuwa nakusumbua kwa sababu tunapaswa kuwa wamoja. Kama nilivyokuahidi, nimeenda hospitali lakini sijabahatika kumuona mama. Nilikuwa nakuomba uende hospitali kwa niaba ya sisi hapa, usahau yote ambayo tumekufanyia, tumekutendea, uende ukamuone mama kwa ajili ya kujua afya yake inaendeleaje, kwa sababu mama amesema si mimi, si Dora, hataki mtu yoyote kati yetu wawili kwenda kumuona hospitali. Sasa nilikuwa nakuomba uweze kwenda kwa niaba yetu sisi, kwa sababu madaktari wanaweza kumuona na kumhudumia kila kitu, lakini sisi familia tunapaswa kuwa na taarifa za kuhusu mgonjwa wetu anaendeleaje. Nilikuwa nakuomba uweze kwenda hospitali kwa niaba ya kumuona mama yetu.
Hospitali nilishaenda. Kwani mama anaumwa nini tofauti na presha? Mbona madaktari hawataki nimuone? Mbona hospitali niko peke yangu? Au kuna mlipuko wa magonjwa? Najuta hata kumleta mjini, maana safari yake haijasaidia chochote. Alichokiambulia ni kupoteza pesa zake na muda wake. Ona sasa hata afya yake iko matatizoni.
Wewe ushaenda hospitali?
Ndiyo, nilienda. Majibu mliojibiwa nyie ndo niliojibiwa mimi.
Lakini wewe sio ndugu yetu na wewe sio mwanafamilia. Sababu ya kutokumuona mama kwako ni nini? Ipo hivi, nenda pale hospitali uambie mimi sio ndugu yake, mimi ni mtoto wa jirani. Tena watajie jina lako ili mama akishasikia jina lako aweze kukuruhusu. Sasa ukienda kujitambulisha kama wewe ni mwanae, ni wale wale. Na kuomba nenda pale hospitali waambie wewe sio familia yake. Umenielewa?
Kwa sasa nafuata oda yako. Uliniambia nisiende hospitali, na hata nilivyoenda nilijipendekeza tu kwa sababu ya upendo wa mama.
Nimekuambia hivi, ya nyuma yaache kama yalivyo. Oda yangu sawa, nimeizungumza, lakini iweke pembeni kama ilivyo pembeni, alafu tujue namna gani ya mama na hali gani huko hospitali. Wewe si mwanae, wanae katukataa. Umenielewa? Tunapaswa kujua mzazi wetu ana hali gani huko hospitali. Full stop.
Kapipi, acha kujitoa ufahamu. Ulisema nisikanyage hospitali na sasa hivi unaniambia nini?
Niwe nimekukwaza, uwe umenikwaza, basi. Uwe mchawi, uwe mwanga, basi. Umenielewa?
Sawa.
Hayo ndo maneno. Najiandaa uweze kwenda hospitali.
Dola, kama kaka yako alivyosema, tunatakiwa tufunge ndoa haraka. Nimekuletea shela uvae tufunge ndoa.
Kumbe kaka ndo kasema, nikajua mimi ndo nimesema. Hiyo shela mimi sijakutuma. Nadhani aliyokutuma unamjua. Mpelekea kavae. Fanya haraka umpelekea kavae.
Mbona mtukana kaka yako?
Simtukani, ila yeye si ndo aliyokutuma. Mpelekea kavae. Mpaso kufunga ndoa hiyo mnaotaka kufunga.
Mimi sifungi ndoa na kakako, nafunga na wewe.
Kama kakaangu ni ngumu kuvaa, mpelekee bibi yako ili apate kuvaa. Akishavaa muweze kufunga ndoa hiyo unayotaka kufunga wewe.
Please, vaa shela tufunge ndoa.
Alafu Konki, unajua kama mimi ni mtu mzima, siwezi kufunga ndoa na takataka kama wewe.
Dola, mimi sio takataka. Hii shela hautaki kuvaa kabisa. Najua una wasiwasi, mchungaji hayupo, shehe hayupo, hata kaka yako atatufungisha.
Hata kama angepatikana papa, rais wa marais, narudia tena, siwezi kufunga ndoa na wewe. Na tena ikiwezekana ule mlango wewe unaishia pale pale.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu.
Ule mlango wewe unaishia pale pale.
Dola, kwa hiyo hii shela hautaki kuvaa kabisa.
Shikamoo baba.
Nani baba yako? Mimi naweza kuwa baba yako wewe? Ha?
Yaani umezunguka kote huko, majumba yote hujayaona, yaani mpaka umekuja hapa unaniita mimi baba yako. Una shida baba wewe? Ha? Wewe mtoto, usinitie uchulo.
Baba, kwa nini unanichukia?
Toka sasa hivi. Usije ukaniharibia ndoa yangu.
Karibu. Basi Kichefuchefu, heshima yako mzima.
Habari za hapa, mpo salama?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo tunapata pumzi.
Hapa mnatunyima nini?
Kitu cha kukuzidi hapa labda ni magonjwa, lakini hakuna kitu kinachokuzidi bosi Kichefuchefu.
Magonjwa? Nani anaumwa?
Ina maana hauna taarifa kama mamangu anaumwa?
Sina taarifa yoyote kama mama yako anaumwa.
Mamangu mzazi anaumwa. Hii ni wiki inaenda 1.5, yuko hospitali.
Kapipi, ina maana mama yako anaumwa zaidi ya wiki, unashindwa kuniambia?
Ni kweli nilipitiwa bosi Kichefuchefu, sikuweza kukuambia, lakini niliamini nikikwambia nitakusumbua, hivyo nisamehe kwa hilo.
Mama yako anaumwa, anasumbuliwa na nini?
Mama yangu pale anaumwa pressure ndio inayomsumbua.
Kapipi, ugonjwa wa mama yako uko hapa nyumbani.
Bado sijakuwa na shida ya watoto mimi. Umeelewa? Iwe mwanzo na mwisho. Kama ulipotea nyumba, basi na hapo upaone kama umepotea vile vile. Ondoka. Toka. Kwa kipindi chote ulichopotea, umemkosa baba yako kule ulipokwenda? Umekosa hata baba yeyote wa kusingiziwa? Wewe, iwe mwanzo na mwisho nisikuone hapa. Tumeelewana? Usije kuniharibia ndoa yangu. Mimi sina mtoto.
Baba, kama nilikukosea naomba unisamehe. Mimi ni mwanao.
Kama una hamu ya kutafuta baba, mfuate mama yako makaburini na umuulize yupi baba yako halali. Nakwambia mimi na shida ya mtoto nani? Kuja kuharibiana siku maana yake nini? Mimi sina shida mtoto.
Sia, ndio chanzo cha mama yako kuumwa.
Asia, ina maana Asia? Sawa bosi Kichefuchefu, kuhusu swala la Asia, ndio maana hata siku zile nilikuomba unisaidie kumfukuza huyu Asia humu ndani, baada ya kuhisi kama na tabia za kichawichawi na kishirikina. Naomba unisaidie kumfukuza Asia humu ndani.
Nimekusaidia kujua chanzo cha mama yako kuumwa. Hapa ni kwako, utamfukuza saa yote na muda wote.
Lakini bosi Kichefuchefu, kwa jambo la kumfukuza Asia ni kazi. Mimi naomba msaada wako nisaidie basi.
Sina msaada mwingine ninaoweza kukusaidia, na usipomfukuza haraka mama yako anaweza kafa.
Bosi Kichefuchefu, ili mama yangu asipoteze maisha na kuomba please, naomba nisaidie kumfukuza Asia, tumwahi kabla hajamwahi mama yangu. Naomba.
Mimi nimepita kukusalimia, naondoka.
Asia, ina maana unahusika kwenye maradhi ya mama, si ndio? Alafu tunacheka wote, tunakula wote, tunalala wote, alafu kumbe unataka kumzika mama yangu.
Shemeji, sijui kama utaniamini, ila itabidi uniamini.
Shemeji, una shida gani? Mbona tafuta uaminifu?
Kwa sasa unaongea vizuri na rafiki yako Brand?
Hapana, siongee naye vizuri.
Hivi ushaijiuliza kwa nini uongee na Brand vizuri?
Nishawahi kujiuliza, lakini sijawahi kupata majibu.
Yule Brand pale alipo amelogwa. Kuna mama hivi anaitwa Boss Chef Chef, sijui unamfahamu? Yule ndo amemloga Brand na ndio alosababisha we na Brand mkosane kila siku, mwe mnapigana mnagombana. Yule ndo kasababisha.
Ina maana Blandi amelogwa?
Kwa hiyo vile vitu vyote anavyokufanyia Brand sio akili yake, ni uchawi ulio ndani ya mwili wake. Simchukulie vibaya.
Sasa nitawezaje kumsaidia Blandi?
Brand, kwa nini una mawazo? Unawaza nini? Hivi unajua mawazo ni ugonjwa kama magonjwa mengine? Niambie, unawaza nini? Au ni kitu gani kinachokuwazisha? Usinifiche, naomba uniambie.
Naogopa. Umefikaje chumbani kwangu?
Usiogope na usijali kuhusu mimi nimeingiaje. Wewe nijibu tu, unawaza nini? Pia mimi nilikwambia, mimi ni rafiki yako, nitakusaidia kwenye matatizo na kwenye raha. Usijali kuhusu mimi nimefikaje hapa. Wewe niambie, unawaza nini?
Namwaza baba yangu. Kwa nini hanipendi? Kwa nini kanitelekeza?
Pole kwa babako kukutelekeza, lakini babako hakupenda kukutelekeza. Alikosa msaada kwa maana kuna mwanamke alimchezea akili. Hivyo basi, babako anakupenda na anakujali. Sema tu ni wewe mwanamke alomvuruga babako akili.
Mdogo wangu,
Abe kaka.
nimejaribu kufanya utafiti kwenye hili jambo la mama kuumwa. Nimebaini kuna tatizo, na hili tatizo linaanzia hapa ndani. Sasa huu sio usanifu wa kutafuta maana ya kumtibu mama, ila tunataka tuwe na maamuzi hili jambo ili mama yetu apone. Inatupaswa Asia aondoke humo ndani. Sasa tunafanyaje ili Asia apate kuondoka? Hajaondoka Asia, mama ni ngumu kupona.
Kaka, kwenye jambo la kumfukuza Asia sio kawaida kama unavyozungumza. Kwa sasa hivi Asia ni rafiki yake na mama.
Unaelewa ninachokwambia au? Kwenye upendo siku zote ndio kwenye matatizo. Kwenye chuki huwezi kuvuna tatizo hata siku moja. Mpaka nakwambia Asia atoke humo ndani, ina maana mimi ni mtu mzima, nishaamua baadhi ya vitu, nishafikiria baadhi ya vitu. Hivi unajua mpaka nakwambia hili neno kuna hatua ambayo nimeifanya na sijaijua bure bure hivi hivi.
Sehemu gani ulipoenda kaka?
Hiyo ndio ilikuwa swali la wewe kuniuliza.
Kuna mtu ameniambia Asia anahusika kwenye jambo la mama kuumwa.
Bosi Kichefuchefu ndo kakwambia?
Siku akipona, baba yako anaweza kutafuta sehemu yoyote ulipo na akakupata na ukaishi naye kama mwanzo. Usiwe na mawazo, sawa?
Hapana, baba yangu ana roho mbaya, alimuua hata mama yangu.
Pole Brand, mama yako yupo hai, bado hajafa.
Yuko hai? Naomba unipeleke kwa mama yangu.
Ni haraka. Ipo siku nitakupeleka kwa mamako.
Lakini mbona baba yangu aliniambia kwamba mama kafa?
Mimi naondoka, ila sitaki uendelee kuwa na mawazo rafiki yangu, sawa? Niahidi kama utakuwa na mawazo tena.
Wewe elewa hivyo hivyo.
Kaka, sidhani kama inawezekana kumfukuza Asia kirahisi rahisi kama hivyo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilijaribu lakini nilishindwa.
Mama ili atoke hospitali, Asia atoke hapa nyumbani, aondoke anako kwenda, alafu mama apone huko hospitali. Bila Asia kutoka hapa mama hawezi kupona, na wala mama hawezi kufika hapa nyumbani Asia akiwepo hapa.
Kwa sasa Asia ni rafiki yake na mama, sisi hatuwezi kumfukuza. Ukitaka kumfukuza, msubiri mama apone arudi hapa nyumbani, then tutamfukuza.
Yaani ugonjwa wa mama sio kuchomwa sindano, sio kutundikiwa drip, sio sijui panado, sio mseto. Ugonjwa wa mama uko ndani ya Asia.
Kwa vile umeamua wewe, mimi siwezi kukupinga wala kukuzuia kitu chochote. Fanya unavyotaka mwenyewe, umfukuze usimfukuze, utajua mwenyewe.
Mimi na wewe nani wa kumfukuza Asia? Yaani mimi na wewe, nani wa kumfukuza Asia? Ambaye anamjua Asia, ambaye alimleta Asia ni nani kama sio wewe?
Mimi sina nyumba, siwezi kumfukuza mtu yoyote. Wewe mwenye nyumba mfukuze kama utaweza.
Kwa wewe kumfukuza kama ulivyomleta umeshindwa. Sawa, nitamshikia mawe. Kwa mdomo umeshindwa. Sasa mimi sasa hivi awamu hii nitamshikia mawe, hamna shida.
Huwa najiuliza kwa nini nikikwambia mpeleke Blandi hospitali unakataa? Kumbe unajua ulichofanya.
Nimefanya nini?
Mimi nataka kujua ni kitu gani ulichomfanya Blandi. Bosi Kichefuchefu, muda wote najiuliza Blandi anaumwa UTI, malaria, kichwa, kumbe umemloga.
Aliyekwambia kama nimemloga Blandi ni nani?
Hivi katika kumloga Blandi wewe umefaidika nini na umepata nini?
Una swali zuri sana Konki, lakini majibu yake mimi sina. Nakushauri aliyekwambia nenda kamuulize, huenda majibu yake anayo.
Hakuna sababu ya kumfuata aliyeniambia wakati wewe upo. Mimi nataka kujua unamloga Blandi ili ufaidike nini?
Hivi wewe Konki, huo choo unaozungumza unaujua? Ukiona kwa macho unaweza ukaufahamu? Au kwa sura unaweza ukaufahamu?
Kama unafahamu wewe, hata mwenyewe naweza kufahamu. Sasa unamloga Blandi ili upate nini? Una pesa, una majumba, una mwili, alafu nakuwa mchawi. Haiwezekana umejisahau. Wewe ni mzuri, acha uchawi. Ukiwa mchawi kuna vitu vingi vizuri ambavyo havipati. Mwanaume haupati, rafiki haupati, Onea huruma maisha yako ya kesho.
Wewe bado mtoto mdogo, mengine yakupite.
Hii ni amri, sio ombi. Namtaka dadangu.
Mama, shikamoo.
Mwanangu, marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo.
Yaani leo ndo unakuja kuniona? Siku zote hizo mwanangu hata kuja kuniona kweli? Au nao umekuwa kama watoto wangu eh? Kweli mwanangu, na mimi nilikuwa nakutegemea. Nimelazwa hapa nikasema baba nitakuona, hujaja, na karibu wiki ya pili sasa, leo ndo nakuona. Au nao umechukua tabia ya Dola na Kapipi? Labda kuna mahali nimekosea mwenyewe sijijui, labda kuna kitu nimekufanyia kimekukera au kimekuuzi, ukaamua na wewe kufanya kuchukua tabia za wenzio.
Nilikuwa nakuja, lakini madaktari walisema wewe umekataa mtu yoyote asije kukuona.
Kweli niliwaambia, lakini sio kwako. Niliwaambia Kapipi na Dola sitaki kuwaona, kwa sababu wao ndio wanasababishia matatizo yote, wananiletea msongo wa mawazo. Nawaza kupita kiasi mpaka presha inakuwa 220 kwa 190. Kwa hiyo nikasema sitaki kuonana na mtu yoyote, waniache tu mwenyewe nitulie kwanza.
Vipi lakini mama, unaendeleaje afya yako?
Sasa hivi nashukuru mama, presha imekaa vizuri, yaani sina tatizo lolote sasa hivi linalonisumbua.
Lakini mama, kama umepona nitakiwa urudi nyumbani, sio vizuri kukaa hapo hospitali.
Hata mimi mama nalijua kukaa hapa sio vizuri, lakini huu muda niliokaa hapa, kama ningekuwa niko nyumbani, una maana hii presha isingeshuka, kwa sababu kila kukicha wenzako wananiletea haya, leo wananiletea haya, mpaka presha inakuwa juu. Lakini nikiwa hapa najiona kama nina amani, yaani narudi tu kwa vile hapa ni hospitali. Lakini kama ingekuwa ni nyumbani kwa mtu, mimi naona nisingeondoka, kuliko niende nyumbani mama, pale kwa wanangu. Yaani naona mara 10 nikae hapa hospitali
Nipo kwenye mnazi na kusubiria. Ndiyo. Basi sawa.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda
Lazizi, unanikosea sana. Ina maana imefika hatua nanuka sana.
Hivi ukijiangalia una hadhi ya kushika mwili wangu?
Dola, mbona umesimama huku wakati nimekuacha nyumbani? Na huku unafanya nini?
Nakuuliza, una hadhi ya kunichafua hivi takataka wewe? Konki, nahisi sio bure wewe unanitafuta. Nikwambie kitu gani ili uweze kunielewa? Umetumwa au? Niambie kama umetumwa.
Dola, natafuta kwa ajili yako. Kwa nini unatembea ovyo ovyo?
Koma.
au nirudi kijijini. Yaani nitokee hapa hapa niende kijijini, lakini sitaki kurudi pale kwa Kapipi, kwa sababu matatizo yote haya nimeyapata pale nyumbani kwa Kapipi. Kwa hiyo nikirudi tena naona kama hali itakuwa ile ile. Hapa nina mpango tu mama, niombe ruhusa nirudi nyumbani kijijini.
Mama, kurudi kijijini? Mbona maamuzi yako yameenda mbali sana? Inatakiwa urudi nyumbani kwanza, hata kama watoto wako wamekukosea.
Nisikilize mwanangu, nakwambia haya kwa sababu nakupenda. Nataka waelewe makosa yao, ndio maana nafanya hivi.
Nia yao waniue au wanataka nini kikubwa? Hata we mama ni mtu unajielewa. Hawa walioyafanya kwako umeona ni mazuri. Inafikia hatua mtoto niliyemzaa mimi hasamini kizazi chake, mimi atanisamini mama? Kama imefikia mahali kumuua mke wake na kiumbe kilichokuwa ndani ambacho hakina hatia, sasa huyo kwangu hana thamani. Acha nimwache na maisha yake, acha nimwache na dunia yake, mimi acha niende kijijini. Alafu sasa ameshamwambukiza mpaka mdogo wake. Yaani yeye na mdogo wake akili yao ni moja sasa hivi. Yaani wako kwa lolote lile kutaka kuniangamiza mimi.
Mama, we ni mtu pekee uliobaki kwa ajili ya kuwanywesha watoto wako. Sasa unavyotaka kwenda kijijini, huoni kama umeacha kesi huku nyuma?
Hapa nilipofikia mama pametosha. Acha nimwachie Mwenyezi Mungu na dunia, na walimwengu watawafunza. Kwa sababu unaambiwa hivi, usiposikia la mkuu huvunjika guu. Sawa mama?
Ni kweli mama, lakini tambua una malezi yako kwa wanao. Hakuna mtu mwingine atakaye kuja kuchukua nafasi yako. Naona muda wa kuona wagonjwa umeisha. Kuna chakula nimekuletea hapa. Utakula hapa hapa ama utakula nje? Ufanye na mazoezi kidogo.
Hicho chakula umekitoa wapi?
Nimepika nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nyumbani kwa Kapipi.
Hapana mama, nisamehe mwanangu. Yaani sitaki kujihusisha na vitu vyao, wala sitaki kujihusisha na kitu chao hata kimoja. Sawa mama? Hicho chakula mpelekee Kapipi, mwambie mama yako amesema asante, kula mwenyewe. Kama ulichukua Kapipi anakuona, basi mrudishie chakula chake. Aidha ulipika ukaficha hakukuona, basi naomba ukirudishe, kwa sababu chakula hicho kimenunuliwa na Kapipi. Sawa mwanangu? Mimi nashukuru kwa wema wako wa kuja kuniangalia, umelitambua hilo. Wao waache na dunia yao. Nakushukuru mwanangu. Mimi hata sifi na njaa. Lakini nashukuru hapa Royal ni wakarimu, wanajali wagonjwa na wanawathamini. Wanatoa matunda, chakula. Sawa mwanangu, nimekaa wiki 2 hapa sijafa na njaa mimi. Yaani kila saa. Kwa kweli nashukuru sana huduma za Royal. Ni huduma nzuri mno. Atakayelalamika huko nje kwamba Royal hawahudumii vizuri, huyo ni muongo. Mimi nahudumiwa vizuri sana. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi mama.
Mama, unakula kila kitu unachokitaka, lakini tambua kinaingizwa kwenye daftari. Lakini chakula ni cha nyumbani, inatakiwa ule.
Hapa hospitali wanagawa chakula.
Sawa mama, ubaki salama.
Haya mwanangu. Watoto wangu hawana moyo kama huyu. Huyu sijui amezaliwa na mifupa gani, wa kwangu niliwazaa na mifupa gani. Mtoto ana tabia nzuri, mtoto ana heshima na adabu. Yaani huyu amelelewa kweli. Lakini hawa wa kwangu, acha dunia itawafunza.
Unatafutia tumbo lako, sio tumbo langu mimi.
Lazizi, unanikosea sana.
Kuna rafiki yangu namsubiria hapa. Naomba fanya haraka uweze kuondoka. Kabla hujaondoka, siku ukiniona sehemu nyingine tofauti na hapa, naomba usinijue, maana sikujui.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Mama yako kasema asante kwa chakula, chakula chako hakitaki, kula mwenyewe.
Sijakuelewa. Unasemaje?
Chakula chako hakitaki, kula mwenyewe. Hicho hapo nimekuletea.
Ina maana amesusa chakula. Vipi kwa upande wa afya yake? Anaendeleaje?
Mama yako anaendelea vizuri, ila mama yako bado anawachukia na hataki kuwaona.
Asia, ina maana mama yangu kwa siku zote alizokaa hospitali bado hasira zake ziko pale pale? Sawa. Vipi kwa sura ya afya yake? Amekaa muda mrefu sana huko hospitali, anapaswa kurudi nyumbani. Vipi, ataruhusiwa lini?
Mimi sio daktari, unapaswa mwenyewe kwenda hospitali ukajua hali ya mama yako.
Okay.
Labda nikuulize Kapipi, hapa duniani una mama wangapi? Yawezekana mama yako ni chizi, maskini, mlemavu, lakini napaswa umsikilize mama yako kila anachokwambia.
Asia, sio kusema kwamba mama yangu mimi simpendi na wala simjali, lakini mimi sipendi mama yangu kuumiza kichwa kwa ajili ya vitu ambavyo vinavyonizunguka mimi, na ndio maana mwanzo nilikulaumu sana kumleta mama yangu hapa mjini, kwa sababu hili jambo la Sumaya sikutaka mama yangu alifahamu, kwa sababu mimi namjua mama yangu, na bila mama yangu hili jambo la Sumaya lisingekuwa limefika hapa lilipofikia leo. Ninahisi ni hasira tu, lakini hizi hasira za kuchukua wiki mbili kwa nini? Sawa. Vipi kwa upande wa huduma? Huduma nazipata vizuri?
Kuhusu kumhudumia, wanamhudumia vizuri sana na mpaka mama amewasifia.
Asante kwa taarifa kutoka hospitali zinazomhusu mama. Japokuwa amekataa chakula, mimi nimefurahi yeye kuwa salama na kuwa mzima mpaka sasa hivi. Lakini ukibahatika kuonana naye tena, mwambie aweze kunisamehe. Mimi sikupenda haya yote ayajue. Please. Sawa. Vipi na jambo la kuondoka? Unaondoka lini? Au basi utanipa majibu hata baadaye.
Brand, mbona umekaa barabarani? Unafanya nini?
Nimetulia tu dada.
Mpaka unatulia mapolini? Umekosa sehemu za kutulia? Nyumbani hakupo?
Nyumbani kupo, lakini hakuna amani.
Hizo ni hatua za utu uzima, kila binadamu lazima azipitie. Hebu rudi nyumbani.
Sawa, ila jana nienda kumsalimia baba yangu, lakini kanikataa na kanifukuza.
Umefanya haraka sana. Zile akili sio za babako. Babako anakupenda, anakujali. Siku akipona au dawa zikaisha nguvu, atajua thamani yako.
Atapona lini? Maana mimi nataka nikaishi nyumbani kwetu.
Blandi, haitakiwi kuwa na haraka. Inapaswa uwe mvumilivu. Siku babako akipona atakufuata. Alafu hizi tabia za kukaa barabarani uache, na kuomba urudi nyumbani.
Ila dada, naomba msaidie baba yangu kama unaweza kumsaidia.
Aya, twende nyumbani.
Mama hapendi na hataki mgeni yoyote afike nyumbani kwetu.
Basi sawa, nenda nyumbani.
Aya.
Hatuna muda wa kupoteza. Nimeongea na Asia, ameniambia mama amekubali kuonana na ndugu zake. Hivyo unapaswa kwenda hospitali ili kujua ni kitu gani kinachoendelea. Umenielewa?
Kaka, una uhakika na hizi taarifa? Kwa maana naogopa kupoteza muda wangu.
Ukipoteza muda kwa ajili ya mama yako hakuna tatizo. Uhakika ninao kwa sababu Asia amenihakikishia.
Kwenye hili jambo unanipa wasiwasi, kwa maana we na Asia hamuongei vizuri. Inakuwaje kakupa hizi taarifa?
Ni kweli hatuongei naye vizuri, lakini siku zote ukiwa na kitu cha maana unachokihitaji lazima ukubali kuitwa mpumbavu ili ukamilishe malengo yako. Mimi nimekamilisha lengo langu kujua ni afya gani alionayo mama yetu, na sio kuangalia kwa nini siongei na Asia vizuri. Kwa hiyo jambo la kutokuongea na Asia vizuri tuliweke kwanza pembeni. Wewe uende hospitali ukajue afya ya mama yetu,
Basi sawa, nitaenda.
na sababu naona bili inaenda kuwa kubwa, jaribu kumshawishi aje kuugulia hapa nyumbani, na kama kuna dawa nyingine ambazo hazitumia na tushazilipia, jaribu kumshawishi aweze kuja hapa nyumbani, alafu mimi nitampigia dokta, atakuwa anakuja kumchomea sindano au dawa hapa nyumbani, kuliko kuendelea kulala hospitali, kula hospitali. Hiki kitu ni kitu ambacho hakijakaa sawa, kwa sababu Asia alivyoniambia, ameniambia mama amekataa mpaka chakula na hataki chakula chetu, na anataka chakula cha hospitali. Chakula cha hospitali ni gharama kuliko hiki tunachokipika sisi. Kwa hiyo naomba umshawishi aweze kurudi nyumbani, ajiuguzie hapa nyumbani. Sawa mdogo wangu?
Kaka, ingekuwa vizuri tukaenda wote, kwa sababu mamako mwenyewe unamjua.
Mimi kwenda sikatai, lakini tambua yule, mimi kama mimi mtoto wa kiume siruhusiwi kuingia kwenye hodi ya kina mama, ila mtoto wa kike ndo anaruhusiwa kuingia kwenye hodi ya kina mama. Ndio maana na focus wewe uweze kufika hospitali wewe kama wewe. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka, ninaenda, ila ngoja nikajiandae.
Usijiandae, wewe nenda tu hivi hivi kwa sababu tuna umuhimu na hizo taarifa za hospitali. Twende basi. Njoo basi uende. Haraka, haraka nenda nenda.
Mama, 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 mama. Shikamoo mama. Shikamoo. Mamangu, nilikumisi sana. Vipi afya yako? Unaendeleaje? Utakuwa unaendelea vizuri kwa sasa hivi. Mama, mbona uongei? Nakuongelesha mwanao. Mimi ni Dola, utakuwa umenisahau. Ongea na mimi japo kidogo. Unajua sasa hivi mamangu utakuwa unaendelea vizuri. Ningependa kuongea na wewe. Mama, mbona nakuongelesha afu unalala? Niangalie japo kidogo. Mama, usilale bwana. Usinifanyie hivyo mamangu. Mama, amka. Acha kujifunika mama. Mama. Mama, usinifanyie hivyo. Tambua mimi ni mwanao. Au na mama mwingine tofauti na wewe? Ina maana mama, hautaki kuongea na mimi? Nakusemesha alafu nageuka. Kama nimekukosea mama, naomba unisamehe.
Dola,
Koma kutaja jina langu.
Dola, ina maana haya ndo malipo ya upendo wangu kwako, si ndio? Yaani nimekuletea zawadi kama hii, unaimagia. Zawadi nzuri, nimepitia hela yangu kununua, unakuja tena kwa ishara ya upendo. Dola, mimi nikadhani mtaifurahia, kumbe ndo naifanyia hivi. Sawa, unitaki vipi na zawadi zangu hauzitaki pia?
Kwangu hazina thamani yoyote. Ni takataka kama ulivyotakataka wewe.
Hivi Dola, nifanye nini ili uweze kunielewa? Ni kitu gani kilichokubadilisha? Sema. Haiwezekana somo la kupenda hujapitia. Mimi nakupenda Dola.
Hongera wewe uliopitia darasa la mapenzi. Hayo mapenzi yako wapelekee huko uliosoma nao, sio kwangu mimi.
Dola, jaribu kuweka moyo wako wazi. Ni ubaya gani niliokufanyia mimi? Niambie basi.
Moyo wangu hauna matumizi mabaya. Siwezi kuufosi ukupende wewe.
Sawa, wewe nipige, niue, nizike, mimi bado nakupenda na sitaacha kukupenda. Nashukuru kwa kunipiga, maana nilumisi mkono wako kwenye mwili wangu mimi. Kama hujalizika, nipige hadi upande wa huku. Piga. Hautaki? Hautaki? Mapenzi sio kupigana Dola.
Shikamoo mama.
Una adabu lakini akili huna. Umetoka wapi?
Nilikuwa kutembea.
Huko kutembea kunakozidi kazi yako ni kutembea kwa aina gani?
Nilikuwa nanyosha misuli.
Imepinda mpaka unaonyesha misuli yako?
Hapana.
Sasa kama misuli haijapinda, unanyosha misuli ya nini? Niambie umetoka wapi? Mbaya zaidi hadi ufunguo wa nyumba umeenda nao.
Nilikuwa nimeenda kumtembelea baba.
Baba, naona baba.
Ndiyo.
Umeanza kuinukia inukia na kukua, sasa hivi unamtafuta baba yako. Mwanzo kabla hujakua, baba yako alikuwa hakuoni au? Sasa hivi umekuwa, ndio wewe kumtafuta baba yako na yeye kukutafuta wewe, si ndio? Hivi nyinyi watu mpoje? Mna shida gani? Mtu akiwasaidia kosa. Itafika muda watu wasiwasaidie, halafu mnaona watu ni wabaya, kumbe nyinyi ndio wabaya.
Kwa hiyo mama, kwenda kumsalimia baba nimekosea?
Eti nilikuwa kwa baba, kipindi wanakutupa walikuwa hawajui kama wewe ni mtoto wao. Sasa hivi umekuwa ndio unajulikana kama wewe ndio mtoto wao, si ndio?
Alikuwa anajua.
Kwa hiyo umekuwa unaenda kwa baba yako unapojisikia wewe, na kati mwanzo alikuwa hajui kuchukua wala hajui ulipo. Nisikilize, naomba ukafungue mlango niingie ndani. Hizo biashara za kwenda kwa babako sasa kuzisikia katika masikio yangu. Umenielewa? Baba, baba.
Shemeji, pole kwa yanayokukuta, lakini haya yote nilikwambia na hukutaka kunisikiliza. Hivi si una kwenu wewe?
Ushawahi kuona binadamu gani anakosa kwao? Kwetu kupo.
Sasa kama una kwenu, kwa unakubali mateso, masumbuko, manyanyaso, si bora tu urudi kwenu?
Shemeji, hivi unajua maana ya kupenda?
Ndiyo najua, lakini konki umependa sehemu ambayo hupendi, Dola hakupendi na hakutaki. Sasa kama hakutaki, kwa nini wewe unamng'ang'ania? Mtu akishakwambia hakupendi, inabidi na wewe uende zako, sio unaendelea kung'ang'ania sehemu ambayo hautaki. Sasa una nyumbani kwenu, una familia yako, umeng'ang'ania Dola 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 Dola. Huoni kama ipo siku atakuua? Utawapa hasara familia yako.
Mimi Dola nampenda, ndio maana nakubali anifanyie chochote anachokitaka, moyo wake uridhike.
Mimi nakushauri kama shemeji yako, kwa haya yanayokukuta mimi yananiumiza. Jaribu kuyapokea alafu uyaishi.
Asia, naweza kukaa mbali na Dola alafu wakaniibia.
Ila ninachokitaka haya mateso yafike mwisho.
Shemeji, mwisho wa mateso labda mimi nikifa.
Shemeji, acha ubishi. Kama ukikaa mbali na Dola, Dola anaweza akaona umuhimu wako kuliko kukaa naye karibu hivi. Anakuwa anakuona kama takataka. Shemeji, mapenzi yako hivi. Mtu ukikaa naye karibu kwa muda mrefu anaanza kukuchoka, anakuwa anakuona kama takataka. Lakini ukitoka ukaenda mbali, basi ataona thamani yako. Ndio maana nakushauri kama Dola aliwahi kukupenda, kaa naye mbali. Ukishakaa naye mbali, Dola anaweza akaona umuhimu wako na akakutafuta.
Sawa, nashukuru kwa ushauri wako, nimekuelewa.
Nielewe vizuri, maana kila siku nimekuelewa, nimekuelewa. Mizo nimekuelewa zako, nimechoka. Fanyia kazi ushauri ninaokupatia. Sawa?
Kaka, shikamoo.
Kwa hiyo siku hizi mdogo wangu umekuwa na adabu ya aina gani? Unatoka hospitali, unarudi, unaisha chumbani, unalala, unaamka, unajigeuza. Mimi kaka yako sijapata majibu yoyote yanayotoka hospitali kujua hali ya mama inaendeleaje. Unakubali kabisa kuna kucha, si ndio?
Kwa hiyo kaka, siku hizi mtu akitaka kulala mpaka atoe taarifa.
Shida sio taarifa za kulala au muda wa kulala. Shida ni kwamba taarifa ulizozifuata hospitali nazihitaji.
Hakuna majibu niliyokuja nayo, na ndio maana nikaamua niende kulala ili nisikwambie chochote.
Hospitali imehama au?
Hospitali ipo, lakini mama, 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 mama. Shikamoo mama. Shikamoo. Mamangu, nilikumisi sana. Vipi afya yako? Unaendeleaje? Utakuwa unaendelea vizuri kwa sasa hivi. Mama, mbona uongei? Na kuongelesha mwanao. Mimi ni Dola, utakuwa umenisahau. Ongea na mimi japo kidogo. Unajua sasa hivi mamangu utakuwa unaendelea vizuri. Ningependa kuongea na wewe. Mama, mbona kuongelesha afu unalala? Niangalie japo kidogo. Mama, usilale bwana. Usinifanyie hivyo mamangu. Mama, amka. Acha kujifunika mama. Mama. Baba, mama, usinifanyie hivyo. Tambua mimi ni mwanao. Au na mama mwingine tofauti na wewe? Ina maana mama hautaki kuongea na mimi? Nakusemesha alafu nageuka. Kama nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ndio ilivyokuwa. Ningekwambia nini hapo?
Sasa mama amekuja kuwaje? Ana nini?
Hata mimi sielewi kaka.
Lakini mbona Asia ameniambia ameongea naye vizuri?
Na ndio maana mwanzo nilikwambia Asia una uhakika akakuletea taarifa za kweli? Kama Asia angeleta taarifa za kweli, mama asingekataa kuongea na mimi. Kaka, Asia ni wa kumwangalia mara mbili mara mbili katika matamshi yake.
Kwa hiyo una maana gani?
Ila nilikuwa nakushauri uende mwenyewe hospitali ukaongee na mwenye hospitali, Wajaribu kucheki akili za mama.
Kwa hiyo unataka kuniambia mama yangu chizi, si ndio?
Mi sijasema, ila nakwambia wakaangalia akili za mama. Huenda akili zake nahisi kuna nyingine zishaanza kupungua.
Kwa hiyo mama yako amesahau akili sehemu, si ndio?
Yawezekana, maana sio kawaida ya mama kutununia hivyo.
Nashukuru kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi.
Sawa.
Kaka, shikamoo.
Unaweza ukapita. Alafu Asia, umeniambia umeenda hospitali na umeongea na mama vizuri na amekwambia hali yake ya afya inaendelea vipi. Je, umekwenda hospitali kweli au zilikuwa ni bla bla za kutuchota maneno sisi ili usikie tunasemaje?
Kaka, kwani mimi nimekudanganya nini?
Nataka kujua umeenda hospitali sawa, na umeongea na mama sawa. Kauli ya mama ni kwamba hataki kuongea na mtu yoyote. Wewe unasemaje umeongea naye alafu sisi tumeenda hospitali ameshinda kuongea na sisi? Inawezekana vipi? Yaani mzazi wetu sisi asiongee na sisi, asiongee na mimi, asiongee na Dola, afu aje kuongea na wewe, si ndio? Sema au tuchota maneno Asia.
Kaka, mimi sijakudanganya chochote, nimeenda hospitali.
Nisikilize mdogo wangu, inawezekana unaujua uchungu wa mama, yawezekana hujui uchungu wa mama, lakini yule ni mzazi wetu. Hivi unahisi ukitudanganya sisi tunaumia kiasi gani? Au unamdhihaki Mwenyezi Mungu kiasi gani?
Ukweli upo hivi, mimi nimeenda hospitali nikaongea na mama vizuri, lakini haya yote mmeyataka wenyewe.
Ipo hivi, taarifa, neno taarifa, ukiwa hauna uhakika nayo epuka kuizungumza. Mzazi kwetu sisi ni Mungu wa dunia. Hivi kama ameongea na wewe vizuri, sisi nashindwa nini kuongea na sisi vizuri?
Kwa hapa duniani sijaimkosea mama yenu hata siku moja, lakini nyinyi mumemkifu.
Basi kama sisi ndo wabaya, ni tumetaka yote, angetuambia. Ina maana umemchezea akili. Baada ya kuongea na sisi anaongea na wewe, si ndio? Yaani sisi si chochote kwake yeye, mzazi wetu sisi, mama yetu sisi. Nisikize mdogo wangu, uchawi una majina mengi. Kuna wenye uchawi kwa ajili ya kutibu, kuna wenye uchawi kwa ajili ya kuponya watu, kuna wenye uchawi kwa ajili ya kuwafanya machizi watu, kuna wenye uchawi kwa ajili ya kuwaua watu, kuna wenye uchawi kwa ajili ya yani wao usiku hawalali, wanakesha tu, wanaenda sijui unasikia kuna ndege. Kwa hiyo hata wewe jaribu kutumia uchawi wako vizuri. Kama mama amekataa kuongea na Dora, jiandae. Nikirudi nyumbani hivi tuende wote hospitali. Umenielewa?
Samahani Dola, kama nitakuwa nakukosea. Hivi haya maisha unaoishi wewe na mpenzi wako unaona ni sahihi?
Maisha gani?
Mtoto wa watu umemgeuza kama mpira, unapiga muda wote unaojisikia wewe. Hivi unaona ni vizuri?
Unajua maana maisha?
Najua, na ndio maana nimekuuliza.
Kupigana na maisha ni vitu viwili tofauti. Sijajua wewe ni kuelewe katika mfumo gani.
Dola, najua Konki umpendi, na kama umpendi bora umwambie ili muachane na sio kumtesa kama vile.
Sijawa wa kwanza wala wa mwisho kumpiga mtu. Mtu yote mwenye makosa ni wajibu wake kuadhibiwa.
Mapenzi sio kupigana. Na mbona mwanzo ulikuwa unampenda, unamjali, sasa ni nini kilichobadilika mpaka sasa hivi haumpendi?
Ushasikia, ilikuwa zamani, sio sasa hivi.
Kama mlikubaliana mwanzo akiwa mtoto na sasa hivi unamwacha akiwa mtoto, hivi huoni kama unajisumbua?
Asia, epuka kuzungumzia vitu visivyokuhusu. Mwenye maamuzi ya kumpenda Konki, ya kumwacha Konki ni mimi na sio wewe.
Dola, mbegu uliyoipanda katika ubongo wa Konki ni ngumu kuiangamiza. Kumwacha, kumpiga, kumfukuza, vyote ni kazi bure.
Sijapanda kitu chochote kwa Konki. Wenye makosa ni wazazi wake waliomleta hapa duniani na wala sio mimi.
Jibu kila unachojisikia, ila nakuonea huruma. Konki,
Shemeji, mbona nakimbia? Kuna tatizo?
Konki, kwenye matembezi yako huko ulikotoka hujanionea Blandi?
Hapana, sijamuona.
Wewe ndo mtu pekee unaweza kufika nyumbani kwa kina Blandi. Naomba uchukue huu mzigo umpelekee Blandi, maana aliniagiza, lakini nimemsubiria hapa hata simuoni akitokea.
Shemeji, siku hizi unauza mikate?
Hapana, siuzi mkate, ila Blandi aliniambia na shida na mkate.
Yaani mpaka kutume wewe, kwani kwao hakuna mikate? Huo ni usumbufu shemeji yangu. Sawa, leta nimpelekee.
Ukimuona mwambie atutembelee nyumbani basi.
Okay. Asia. Asia. Ni ukute nyumbani umeshajiandaa, twende hospitali tukamuone mama. Naita Asia. Wanapenda kula hawa. Sasa mkate unafuata nini kwenye viti? Kabati hamna? Au fridge? Sasa huu mkate unafuata nini hapa? Hizi zote dalili za uchafu hizi. Jiko, kabati, ina maana hawezi kutunza mkate.
Napenda kula wewe.
Kwa mpaka unahifadhi hapa, kuna sehemu ya kuhifadhi au unaona nimekustiri sikujibu chochote? Kwani usihifadhi jikoni chumbani kwako mpaka unaita hapa kwenye kiti? Hapa store. Kama sio uchafu ni nini? Sitaki uchafu hapa. Hii ni uchafu ikiwa hapa.
Na mbona umekula kama uchafu? Hii ishakuwa kesi. Asia na Blandi, naambiaje? Hey.
Acha na mimi nimalizie, nitamnunulia nyingine. Kumbe tamu.
Blandi, umemwona Janeti katoka shule? Unavyoniona mimi ndio inapaswa umuone Janeti hivyo hivyo. Kama mimi sipo, ujue yeye ndio mmiliki wa nyumba hii. Yaani ndio bosi wako nikiwa mimi sipo. Ulikuwa unakula mandazi matano, kula moja, yeye ale manne. Nyama, kula mchuzi, nyama ni za Janeti. Sijui zile juisi za kwenye friji ulikuwa unajisevia. Sasa hivi zote ni za Janeti. Wewe kinywaji chako ni maji tu mpaka atakaporudi shule.
Hapo mama safi. Lazima nirudi shule nimenenepa. Blandi, umesikia mama alichosema?
Sawa dada, nimekuelewa.
Ndiyo dada, sema ndiyo bosi. Eti dada, mimi nimekuzaa?
Shemeji, hivi mimi nikiwepo hapa kuna kitu nimekosea au kuna kitu nimeanyima?
Unahisi nitakujibu nini?
Dola ananipiga, anipendi, ananyanyasa.
Umekosea au hujakosea? Unahisi mimi nitakujibu nini cha ziada? Au usichokijua ni nini? Nikujibu wewe uweze kunielewa. Ipo hivi. Hii familia ina mgonjwa. Na mgonjwa wetu ni mama yetu. Yaani kiini cha familia, kiini cha ukoo. Sababu ya mimi kuwa hai na mimi kuwepo duniani. Sioni kama naweza nikateketeza muda kwa ajili labda ya kufikiria mapenzi yako wewe na Dora. Sasa ukisema kwamba niyape nafasi mapenzi yenu, alafu nishindwe kufikiria namna gani ya mama atapona lini na atapona saa ngapi na kwa nini mama anaumwa, ni kitu gani cha muhimu kati ya mapenzi yako wewe na Dora na ugonjwa wa mama yangu? Ipo hivi, kuhusu wewe kuondoka hapa sio tatizo, na wewe kuhusu kubaki hapa sio tatizo. Cha msingi una akili, tumia akili zako mwenyewe. Hilo jambo la mapenzi mmegombana na Dora, subiri mpaka mama apone ndio niulize, sawa?
Kwa hiyo shemeji, unafurahia mdogo wako alivyobadilika? Kwenye kubadilika, unaweza kubadilika, anakuwa na tabia mbaya, mbovu, chafu chafu. Huwa unamkoromea shemeji. Yaani kwa mfano, utajisikia vipi dada yako anakuwa mvuta bangi, muuni?
Hapana.
Kwani mama, hili litoto umelitoa wapi?
We acha tu mwanangu, ni mitihani ya duniani. Eti wazazi wake wamelitupa.
Yaani mimi ni tajiri, bosi wako. Nikiamka tu, shikamoo bosi. Mi kwa mbali marahaba. Anza sasa, niamkie.
Shikamoo bosi.
Toa sauti.
Shikamoo bosi.
Marahaba. Na hiyo ninaweza nikanenepa.
Nahisi umenielewa. Ole wako mwanangu arudi shule amekonda. Toka hapo. Hapa kula na kusoma. Achana na simu, nenda kasome.
Eti shemeji,
Kwenye jambo la mapenzi yenu wewe na Dola, siwezi kuchangia mada mpaka mama yangu apone. Hivi nahisi akili zangu nikizilimbikiza kwenye mapenzi yenu, yaani mlipokuwa mnapendana mlinishirikisha? Simekubaliana nyinyi kwa nyinyi. Sasa na sasa hivi ni muda wa kukubaliana makofi, vumilia. Ndio maana ya ndoa, ndio maana ya uchumba, ndio maana ya mapenzi. Bila kununiana, kukwaruzana, hayo sio mapenzi.
leo naweza nikaumia mimi, lakini kesho mnaumia nyinyi mambili yangu.
Wewe niombe nisikumalizie kisukari changu wewe. Toka hapo. Toka hapo.
Sawa shemeji, naondoka, lakini unapaswa mshauri mdogo wako kabla hajaumia.
Fupi kama kisigino. Is very bogus, kunguru mweusi. Nyama ya tako wewe. Shinde kuwaza mama yangu anaponaje nianze kuwaza upumbavu wenu. Yeye ajua tuna bado. Natamani leo na kesho mwachane wajinga nyinyi. Ndugu wangu wasomi kisa wewe mbwa wewe. Ndugu wangu afanye biashara kisa wewe mbwa wewe. Afu leo hii ni cheke cheke eti kwanza nikuua.
Jiuliza, Blandi hajadeki au kuna panya kafia humu ndani? Kumbe ni wewe. Hem, sogea huko. Aya, una shida gani inayokutuma mpaka unagonga huu mlango?
Namtaka Blandi,
Wewe tena ukauki kumtaka Blandi. Mwaka unaanza mpaka unaisha unamuulizia tu Blandi. Unamtaka Blandi au unataka chakula?
namuulizia kwa sababu Blandi ni dada yangu.
Hii nyumba haiongezi yatima yoyote, nafasi zimeshajaa. Ka, wapo mayatima wengi, lakini wewe unajiendekeza. Sura baya, unanuka, hauogi. Hebu toka hapa. Toka, mimi nisije nikatapika.
Dada, kila siku na roho mbaya.
Roho yangu iwe mbaya iwe nzuri, wewe inakuhusu nini?
Sura yako na matendo yako havifanani kabisa. Unakosa vya kulisi, unalisi roho mbaya mama yako.
Unaweza ukaondoka kabla sijatapika. Toka! Toka! Ondoka, usirudi tena hapa. Hizi shida hizi. Kama atakuwa na ugonjwa wa ngozi, basi ana ugonjwa wa akili.
Asia, mbona kimya? Vipi kuhusu kumsaidia baba yangu?
Blandi, kwani Konki hajakuletea dawa uende ukampe babako?
Dawa? Dawa gani?
Nilimtuma Konki akuletee dawa, maana hizi siku mbili sijakuona, ikabidi nimtume Konki akuletee dawa nyumbani kwenu.
Mbona mimi sijamuona Konki akija nyumbani kwetu? Kwa nini umpe Konki akati ni kitu cha muhimu? Si ungeleta mwenyewe?
Blandi, Kama una kumbukumbu vizuri, uliniambia kuwa mama yako amekataza mtu yote asifike nyumbani kwenu. Kwa hiyo nikaona mtu pekee wa kufika nyumbani kwenu ni Konki, ikabidi nimpe.
Sasa ona, kashapoteza. Ina maana baba yangu hatopona maisha yake yote.
Blandi, naomba usijikatie tamaa mapema. Kama njia hii imefeli, basi nitatafuta njia nyingine na nitamsaidia babako. Inaonekana Konki anafurahia matatizo unayoyapitia, na ndio maana hakutaka kutii au kufikisha kitu nilichomtuma.
Asia, Konki anafanya yote kwa sababu hajui umuhimu wa baba yangu wala wangu. Yeye anachojali tu ni maisha yake.
Ila usijali, nitakusaidia.
Asia, naomba ufanye juu chini uweze kumsaidia baba yangu, kwa sababu natamani kupewa upendo wa baba kama wanavyopewa watoto wengine.
Kuhusu upendo, hata usijali, utaupata. Utakaa na babako kuanzia sasa hivi mpaka utakapokuwa mkubwa, yaani mpaka utauchoka.
Naomba iwe hivyo kama ulivyosema.
Ina maana Konki ndio ameamua kunifanyia hivi. Kama alikuwa hataki kupeleka, si angeniambia tu, Asia, mimi nipo na kazi nyingi.
Dola, una mageni unaonifanyia?
Mimi ndio nakufanyia unyama au maskini wako na matatizo yako ndio yanakufanyia unyama? Katika siku ambazo umenifurahisha, ya kwanza ni leo. Hiyo ndio sehemu yako sahihi ya wewe kulala na sio humu ndani. Siku zote ungekuwa unajiongeza hivi ulivyofanya leo, tusingekuwa tunagombana kila siku.
Dola, kwa hiyo furaha yako ni kunimwagia maji machafu, si ndio?
Konki, humu ndani hakuna yatima. Konki, humu ndani hakuna waokota makopo wala machokola. Wewe ushtuki, mwokota makopo kukaa kwenye nyumba vioo.
Sikupenda kuwa maskini wala mokota makopo. Haya itapita Dola.
Hapo ulipolala ndiyo sehemu sahihi ya waokota makopo. Ukipachoka nenda kwenu. Kama huna kwenu nitakuletea neti nikufungie hapo. Toka nimalizie usafi wangu. Toka, sitaki kuchunguliwa mimi. Ausikie?
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Siku nyingine nitakumwagia maji ya moto umbwa.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Konki, mkate nilokuambia umpelekee Blandi, ulimfikishia?
Shemeji, samahani, ule mkate sikuweza kumfikishia Blandi.
Kwa nini hukumfikishia na wakati nilikwambia umpelekee nyumbani kwao?
Nilipokuwa naenda kwa kina Blandi, bahati mbaya kiu kikanibana, ikabidi nipitie nyumbani kunywa maji. Nikawacha mkate kwenye sofa, mimi nikaenda kunywa maji. Wakati narudi nikamkuta shemeji anakula ule mkate. Nilijaribu kumzuia lakini haikuwezekana.
Konki, tulikubaliana umpelekee nyumbani kwao. Na kwa nini wewe ukaja kwanza nyumbani? Ule mkate ulikuwa ni kwa ajili ya kumsaidia Blandi matatizo yake yote pamoja na mateso anayopitia pale nyumbani, na kwa ajili ya kumsaidia baba yake. Sasa wewe umeona ulichokifanya?
Shemeji, acha uongo. Mkate wa dukani ndio wewe tiba ya Blandi?
Kwa macho yako wewe unaona ni mkate wa kawaida, lakini kwa macho yangu mimi sio mkate wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Ona sasa, ushambebesha dada yako msalaba kwa ajili ya uzembe wako.
Shemeji, samahani, sikujua kwamba ina umuhimu kiasi hicho.
Hata kama ukiniomba msamaha, huo msamaha wako hautaweza kusaidia matatizo yote anayopitia dada yako.
Shemeji, haina haja ya kunilaumu. Humu ndani mimi na shilingi 100, nitaenda kuchukua nimnunulie Blandi mkate nimpelekee.
Konki, hujawahi nikosea, lakini kuna hili jambo umenikosea pakubwa sana.
Shemeji, kutenda kosa sio kurudia kosa. Nisamehe.
Kwa leo nimekusamehe, lakini kwa siku nyingine usirudie tena.
Shikamoo dada.
Marahaba mdogo wangu.
Ee Mwenyezi Mungu, nashukuru dadangu kurudi akili vizuri. Dada, nimefurahi.
Konki, mbona hujanifikishia mzigo wangu uliopewa na Asia?
Samahani, ilikuwa bahati mbaya, ilikuwa sio dhamira yangu. Dada, nimeenda dukani kununua mkate. Ule mkate alionipa Asia nikuletee ulinipotea. Huu unaweza kutumia kwa matumizi uliyopanga wewe na Asia. Unaweza kuutumia sasa. Asia aliniambia hii ni dawa ya wewe na baba yako.
Asante kwa kuona umuhimu wa hili jambo.
Basi usisahau kumpelekea na baba yako pia. Bye dada. Ee Mwenyezi Mungu, umenisaidia.
Wapi tena? Ah, nenda. Ina maana umesahau mama alichokwambia? Huo si mkate. Lete hapa. Lete mi nile. Na kubembeleza ni amri.